Niko na muimbaji wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania, anaitwa Christina Msegu ama Tina Msegu. Hebu onyesha hivi mkono wako. Yuko na pete. Uko kwenye ndoa mwaka wangapi?
Mwaka wa 21.
21.
Mwaka wa 21, naenda 22 of course. Yeah.
Siri kubwa ambayo ya kuendelea kudumu katika ndoa ni ipi?
Siri kubwa kwanza ni upendo. Yeah, iko ni cha muhimu, lakini ile kuheshimiana, kila mtu akusimama kwa nafasi yake, kama Biblia inavyosema mume kumpenda mke na mke kumtii mume. Kwa hiyo ni siri kubwa, na Mungu akiwa katikati yetu. Yeah.
Okay. Kwa nini baadhi ya watu hawapendi kuvaa pete za ndoa?
Siwezi kusemea moyo wa mtu, lakini labda kutokujiamini na kutokuamini mahusiano ambayo yuko nayo. Yeah, yani mtu anaona sasa. Ama cha pili, cha kwanza kutokujiamini na kuamini mahusiano ambayo yuko nayo. Lakini cha pili ni kutokuwa mwaminifu kwenye ndoa. Kwa hiyo anaona asipovaa pete za ndoa akitoka watamuona. Watamuona.
Watamshtukia.
We, kwa hiyo sasa inabidi azivue ili awe huru. Yeah. Yeah. Though it is not good. Yeah, kama kuna mtu avai pete, please, that is not good. Sio nzuri.
Nataka kufahamu kutoka kwako. Kumekuwa kuna changamoto sasa hivi katika ndoa. Watu wanafunga ndoa kwa muda mfupi alafu wanaachana kwa muda mfupi sana. Hii trend ya watu kuachana unafikiri inasababishwa na nini zaidi?
Mimi ninafikiri na ninaamini ni kwa sababu ya kuwa na mahusiano fake. Yaani toka pale watu wanaanza kuchumbiana wanakuwa fake. Mtu hayuko real. Atajionyesha, mwingine anaweza akasema ameokoka, mwingine anaweza akasema yuko anaweza kujimudu kimaisha. Unajua mpaka uingie kwenye ndoa ni lazima, mimi nasemaga unakula mpaka kinabaki. Kile kinachobaki then you can get married. Unajua unaweza kumlisha mtu. Lakini unakuta kuna vijana wengi wana fake. Ana fake kwamba ana uwezo wa kumlea huyo msichana, ana uwezo wa kumudu familia na ata fake, ana kila kitu cha kuweza kumsababisha aoe. Lakini anaingia kwenye ndoa, maisha ya halisi yanakuja sasa. Kwa hiyo anakuta hawezi tena kumhudumia kwa sababu yuko naye na anamuona kila siku, hawezi kwenda kukopa kila siku, hata hawezi, kwa inabidi awe real. Kwa mwisho wa siku yale mahusiano yanaanza kuonekana real na yule mtu anaona kumbe alikuwa ananidanganya. Kwa yale mapenzi yanapungua. Mara nyingi yani naamini kwamba watu wengi wanaingia kwenye ndoa hawajajiandaa. Na mwingine social mitandao, I mean nasema naweza kusema mambo ya kijamii yanamuinfluence, mwingine umri unamuinfluence, lazima uingie, lakini hajajiandaa psychologically, lakini financially na kadhalika. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta watu wanaishia kuachana. Yeah, immediately anaingia kwenye ndoa, baada ya mwaka anaona kumbe huyu mtu alikuwa anadanganya, hakuwa mwaminifu, hakuwa hivi na hivi, wajibu wake hatekelezi. Alafu mwisho wa siku wanaamua kuachana. Yeah. Lakini kingine ni uvumilivu. Unajua watu wanapoingia kwenye ndoa, huyu anaingia akiwa na tabia zake na huyu ana tabia zake. Kwa hiyo amelelewa sehemu nyingine na huyu amelelewa sehemu nyingine. Wanapokutana sasa ndo kunaonekana zile tabia za mtu fulani, yani kama Christina huyu ndo Christina. Kwa mwisho wa siku kama hamna ule upendo wa kweli na kuvumiliana, yule mtu anachoka. Yeah, mtu anachoka na yeah, anaamua kuachana, ingawa Mungu hapendi kuachana.
Safi sana. Kuna mabinti ambao wanapitia hiyo changamoto ya kuchelewa kuolewa na pressure imekuwa kubwa sana kutoka kwa watu wao wa karibu, familia, kanisa na jamii inayozunguka. Uliwahi kuipitia hiyo challenge kabla ya kuolewa kwamba pressure ilikuwa kubwa sana na uliwezaje kuishinda?
Mimi sijai kupitia changamoto ya pressure. Mimi niliingia on time, tena sijui niliwahi zaidi. Niingia on time na sikuwa na hiyo pressure, lakini huwa nakuaga naongea na mabinti, na hata last Friday nilikuwa nazungumza na wanandoa wa mama na mabinti, na tukawaambia kwamba yani Usikubali pressure ikakuingiza kwenye ndoa. Na watu wanavyosema kwamba eti wanaume wengi, wanaume wachache, wanawake wengi, kwa hiyo sasa ukipata mtu tu ingia kwa sababu wanaume wachache. Amna, Mungu alimuumba mwanaume na akatoa sehemu ya ubavu wa mwanaume akamuumba mwanamke. Kwa hiyo kila mwanamke ana ubavu wake, kila mwanamke ana mume wake. It's just a matter of time. Ni muda tu utafika huyo binti ataolewa. Kwa hiyo mimi niwaambie hao ambao wanakuwa na pressure, relax. Nawaambiaga furahia maisha yako ya usingo. Enjoy your singlehood. Itafika mahali ukiolewa huko kwenye nyumba, kuna vitu ambavyo ulivyokuwa single huwezi kuvifanya, hautavifanya ukiwa kwenye ndoa. Kwa hiyo enjoy your singlehood. Kama ni kumtumikia Mungu, mtumikie kwa nguvu zote. Fanya kitu sahihi kwa wakati sahihi na mshirikishe Mungu kwa kila jambo. Mume wako yupo, usikimbie. Yeah. Ndo una na shida nyingine kwa ambao sasa wanaingia kwenye pressure, unakuta yule aliyeolewa naye sio ubavu, ameforce. Kwa hiyo anaingia kwenye ndoa anakutana na vitu vigumu kwa sababu sio ubavu wake. Kama ni ubavu wako mtavumiliana, mtapendana, mtashikana. Kwa hiyo anajikuta sasa, anakuja kugundua nimepotea njia, anabaki na majuto na machozi kwenye ndoa, safari ya ndoa, mwisho wa siku mambo yanamshinda. Yeah.
Umekuwa na mzigo wa kuzungumza na wanawake na mabinti. Nini kinazungumza kwenye moyo wako juu yao?
Kinachozungumza kwenye moyo wangu, ninatamani kuona wanawake wenye furaha kwenye ndoa zao, lakini mabinti wenye kujiamini na kujitambua kwamba wao ni kina nani na wanaelekea wapi na kuweza kuzisimamia ndoto zao na kung'ara katika maisha yao. So hicho ndo natamani kukiona na ndicho kinacholia kwenye moyo wangu. Natamani kuona wanawake kwenye ndoa wanafurahi ndoa zao, wanawafurahia waume zao, wanajiamini. Lakini msichana ambaye yuko single anafurahia ubinti wake, anajisimamia, anajiamini, hakuna pressure ya kuingia kwenye ndoa, anafurahia usingle wake, lakini pia anamtumikia Mungu katika maisha yanayompendeza. Yeah.
Huo ndio msukumo wako.
Yes, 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 yes.
Tuzungumzie swala la malezi. Sasa hivi baba wanaonekana wako busy sana, hawapati muda mzuri wa kukaa na watoto wao. Pia kuna baadhi ya wakina mama ambao hawapati muda mzuri wa kukaa na watoto wao, hali ambayo inapelekea watoto kuwa na tabia nyingine ambazo zinazaliwa kwa sababu ya kukosa malezi ya wazazi kwa wakati. Unazungumziaje hili na unaona nini kama hali hii itaendelea kushamiri katika jamii yetu?
Kwa kweli ni hali ambayo inaachilia taa nyekundu, kwa sababu mwisho wa siku kizazi kijacho sisi tutapita, watoto wetu ndo wataendelea. Kwa hiyo kusema ukweli inaashiria taa nyekundu, hatari, kwa maana kwamba mwisho wa siku tutakuwa na kizazi ambacho hakina hofu ya Mungu, kizazi ambacho hakisimami kwenye majukumu, kwa sababu hata watoto wanapokaa kumuona baba na mama wanavyoishi ndivyo wanavyotengeneza maisha yao ya baadaye. Vile mtoto anavyomuona baba anavyoishi, anavyotekeleza majukumu ya nyumbani, na yeye ndo atakavyokwenda kule. Yaani ni tunaweza kusema asilimia 95 kama sio 100 atakwenda kuishi vile. Kwa hiyo ni hatari, na niseme tu wazazi tujitambue. Hata kama tuko busy kiasi gani, hela zinatafutwa ndio, na kweli tunahitaji kutafuta pesa kwa sababu lazima maisha yaendelee, watoto waende shule, watoto wale, wavae, sisi wenyewe tuishi. Na baada ya watoto kuondoka huwa tunafikiria okay, tunaweza tukatoa jasho nyingi kwa watoto, na sisi tukizeeka tunatakiwa kuwa na maisha yetu pia ambayo yatahitaji fedha. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi kwa bidii, lakini pia tunahitaji kuwalea watoto wetu, kutenga muda na watoto. At least umerudi nyumbani, hakikisha jioni utakaa na watoto wako, mtasoma neno pamoja, utawafundisha maisha, sio tu kwenye issue za kimungu, lakini pia wajue maisha, washiriki kazi za nyumbani na wakuone baba na mama na nyinyi mnashiriki kazi za nyumbani. Lakini pia mpate muda, wazazi tupate muda wa kuzungumza na watoto wetu katika mambo yanayoendelea hapa duniani. Ya watoto wengine, wazazi wengine wana watoto ambao wanakuwa, basi tukae na watoto tuwaeleze kwa upendo, tuwafahamu vizuri, tujenge ukaribu, kwa sababu pia ninaona kuna hatari kubwa mno kwa wazazi kutokuwa karibu na watoto. Kwa sababu huwezi kujua huyu mtoto ana nini kwenye kichwa chake, ana nini kwenye moyo wake na anaamini nini, kwa sababu ya mitandao.
Mtoto atashika simu, anaweza kuambia nataka nifanye homework, lakini kwenye simu kuna vitu vingi. Nataka niingie kwenye internet ni Google, lakini kwenye Google pia kuna vitu vingi. Kwa mwisho wa siku unakuta huyu mtoto ana vitu vyake moyoni ambavyo usipokuwa karibu naye huwezi mjua. Alafu siku ukija kumjua inakuwa too late. Yeah. Yeah. So kuna umuhimu sana sana wa wazazi kulea watoto pamoja, baba na mama wote kushiriki. Yeah.
Unadhani kwa nini kanisa linawekeza nguvu kubwa zaidi ya kumtengeneza mwanamke ama binti na hawawekezi nguvu zaidi kumsaidia kijana au mwanaume zaidi? Concert za wanawake ni nyingi, semina ya mikesha ni mingi, lakini sisi wanaume ni kama tumeachwa fulani hivi.
Kwanza, cha kwanza nikienda biblically sasa. Biblia inasema mke atamlinda mume wake. Yes. Mwanamke atamlinda mumewe. Kama sikosei kwenye kitabu cha Yeremia, kitu kama hicho. Lakini unapo utafakari kwamba mke atamlinda mume ni nani pana. Unajua mlinzi ana jukumu kubwa sana. Mlinzi halali, mlinzi anakaa, mvua inanyesha, mlinzi lazima awe kwenye lindo, mlinzi kwenye shida lazima awepo, mlinzi lazima awe na macho ya mbali kuona hatari kabla haijamfikia. Kwa lazima awe yuko imara, yani ana nondo zote, kama ni silaha za kila aina anazo. Kwa hiyo ndio maana jamii inachukua muda mrefu na kuchukua muda wa kukaa na mwanamke kuhakikisha huyu mwanamke anakuwa mlinzi vizuri. Lakini pia tukija kwenye taswira nyingine, kwenye nchi za Afrika mwanaume anaonekana ni mtu anayejiweza, sio kama mwanamke. Mwanamke anaonekana ni dhaifu. Tamaduni nyingine mwanamke hata shule haendi. So ni mwanamke anaonekana kama ni mtu ambaye ameachwa kuliko mwanaume. Mwanaume kwenye tamaduni zetu za Kiafrika anaanza kujengewa ule uwezo toka akiwa mdogo. Unakuta kuanzia akiwa mdogo anaanza wewe ni mwanaume bwana, unatakiwa uwe shupavu, wewe ndo utalea, utatunza familia, wewe ndo baba. Kwa hiyo wanaanza kumuempower yule mtoto wa kiume mpaka anakuwa tayari ameshajiamini, yuko kamili. Lakini mtoto wa kike kwenye familia zetu za Kiafrika anakuwa nyuma, anaachwa. Huyu bwana ataolewa, by the way, hata shule hamna haja ya kwenda shule. Kwa hiyo mwisho wa siku ataolewa, ataenda kwenye familia nyingine, atatengeneza ukoo mwingine. Kwa hiyo kwa nini tupoteze muda kumweka vizuri, kumempower? Kwa hiyo hiyo ni sababu katika ulimwengu kwenye taswira ninavyofikiria. Ndio maana watu wengi wanachukua muda mrefu kuhakikisha kumweka huyu mwanamke aweze kujitambua, aweze kujisimamia hata katika kanisa, kwa sababu hiyo hali imewafanya wanawake wengi wanakuwa dhaifu. Wana uwezo mkubwa na wanawake tuna uwezo mkubwa. Tunapopata nafasi ya kuweza kupata hizo elimu na nini na mtu akajitambua, wanawake tunaweza kufanya mambo makubwa mno. Kwa hiyo unajikuta ili sasa tumweke huyu mwanamke kwenye position ambayo ataweza kuwa mlinzi bora, ataweza kuwa mlinzi kwenye familia yake na mlinzi kwenye ndoa yake, mlinzi kwenye taifa, ni lazima tumuempower huyu mwanamke, lazima tumuinue, lazima tumuaminishe kwamba anaweza na anaweza akafanya vitu hivi. Na kweli ukiangalia bwana, wanawake tunasema na Mama Samia.
Mmetisha sana, mmetisha sana.
We can.
Yeah. Kitu gani ambacho kimewahi kutokea kwenye maisha yako kikakuliza sana?
My God, my God, that is very hard question. Okay, I have a long story. Nina story ndefu sana. Maybe next time tupata muda na Mungu akiniruhusu kusema, huyu yes, Christina amepita wapi na wapi. Lakini kitu ambacho kiliwahi kuniliza sana maishani, when my dad and my mom divorced. Yes, my dad and mom wameachana. So walikuwa wanaishi kwenye malumbano kwenye nyumba and we were at peace. Baba na mama wapo hata kama wanagombana, lakini we see them in the house. Lakini the moment Walivyoamua kuachana na wakatamka kwamba we are now, tunawatamkia watoto wetu sisi hatupo tena pamoja, mimi naenda kwangu na daddy atakuwa kwake. That was the moment I cried a lot.
Na hapo wakati wanawatamkia mlishakuwa wakubwa tayari.
Yeah, mimi nilikuwa mkubwa na firstborn wetu, sisi tumezaliwa watano. Tulikuwa wakubwa tunajitambua. So yeah, haikuwa rahisi.
Nataka tubaki hapa kwenye divorce. Unaona hii wazazi wanapoachana ina athari gani kubwa kwa mtoto kadri anavyozidi kukua, hasa anapopata ufahamu kwamba nimezoea labda kuwa na baba na mama ama natamani kuwa na baba na mama kwa wakati mmoja. Labda kwa upande wako ilikuathiri kiasi gani zaidi, na una wito gani kwa jamii hasa divorce inapotokea, nini matokeo gani makubwa huwa yanatokea kwa watoto zaidi?
Yeah. Kweli matokeo yanawapata watoto. Wazazi wanapoachana ni interest zao, lakini mwisho wa siku watoto wanataka tuone wazazi na wazazi wakiwa pamoja. Kwa mwisho wa siku athari kubwa inatupata sisi watoto. Kwa mfano mimi kwanza tu nikiangalia kwa familia yetu, kwa siblings wale ndugu zangu. Kaka yangu ilibidi aondoke, aliondoka, aliacha shule, akaenda South Africa. Mimi ndo nikabaki kulea wadogo zangu and my mom was so sad. Mama yangu ana huzuni ya ufanye kazi, utafute chakula. Na hiyo ilinipekea pia nilivyomuona tu mume wangu alivyopropose mimi I just go for it. Inawezekana at that time I was not, labda nilikuwa siko tayari, lakini because of that nikaingia kwenye ndoa. Sikupata muda hata wa kujitafakari. Leo hata ni jana sijui kama wiki nilikuwa najiuliza hivi nishakaa nikaa nikamwambia Mungu naomba unisaidie mume, sijui awe vipi. Nikamwambia God I thank you kwa sababu umenipa mume ambaye nimeishi naye mpaka leo, kwa sababu I did not prepare, sikujiandaa kama tunavyowafundisha mabinti, ombea, sijui fanya hivi fanya hivi, I was not. Na hiyo tu ni kwa sababu also it's the effect of divorce kwa wazazi wetu. Kwa hiyo unaona hakuna tena ule upendo wa baba na mama, hakuna mtu utakamkimbilia. Baba ana stress zake, mama ana stress zake. Kwa hiyo at least nikampata mtu anayenipenda na akanionyesha upendo, mimi moyo wangu ukaenda kwa hiyo hiyo inaleta athari pia za early marriage, zinaleta athari, lakini pia kubadilisha tabia za watoto. Yeah, kaka yangu wa kwanza alienda kwenye ulevi, lakini thank God akarudi nyumbani, akaenda shule, mama akamsaidia akasoma mpaka chuo, sasa hivi anafanya kazi serikalini, yuko vizuri. Mdogo wangu aliishia kwenye ulevi. Ile tocha ya baba na nini, baba alikuwa anakuja saa nyingine atatukana na nini, lakini ikampelekea kwenye ulevi. Thank God yuko vizuri sasa hivi, amerudi, amesoma mpaka chuo, anafanya kazi zake. Yeah. So mimi nikawa na mzigo pia wa kulea wadogo zangu na wadogo zangu wa kike wawili. So nimeolewa tu mimi nikaanza kuwachukua wadogo zangu na kaa nao na kuanza kuwa empower na kuwasomesha pamoja na mume wangu akinisaidia. Kwa mwisho wa siku namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mume wangu kwa sababu amekuwa karibu na mimi na kunisaidia kuhakikisha kwamba hata ndoto zangu, ndoto za shule kwa sababu ya mume wangu. Asingekuwa mume wangu mimi hata leo nisingekuwa na masters. Lakini mume wangu amenisaidia kuhakikisha kwamba ndoto zangu zinaenda. Ina maana yani naweza kusema Mungu aliniletea mume wangu akawa kama malaika wangu kunisaidia nafika kule ambako Mungu anataka nifike, kwenye huduma ya uimbaji, kwenye masomo na kadhalika. So hiyo ni vitu ambavyo vinawapata watoto ambao wazazi wanatengana. Ndoto zao haziwezi kufika kirahisi. Kama mama hajasimama ama hao wazazi hawajasimama kuhakikisha watoto ndoto zao zinafika, hawawezi kutimiza ndoto zao. Lakini tabia zinabadilika. Mimi kaka zangu nimeona kabisa wanadumbukia kwenye ulevi. Ya, kwa sababu ya hiyo tu psychological torture. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na marafiki wazuri walikuwa wananiongoza kwenye kanisa. Tina, twende tukasali, twende kanisa fulani, twende tukasali. Lakini hata ibada haikuwepo tena after my dad and my mom wamedivorce, wana makwaro, hakuna tena ibada nyumbani. Hakuna tena ile kukanywa, sijui ni mama wewe ukiondoka ukiaga mama ameshika shavu, hawezi kuangalia mtoto anaenda wapi anafanya nini. Kwa hiyo hiyo ni athari kubwa sana kwa watoto. Yeah.
Kitu kilichokupa furaha kwenye maisha yako?
Wow, kitu ambacho kimenipa furaha kwenye maisha yangu, kwanza kumjua Kristo, amani ya Kristo ina yangu, lakini pia kumpata mume mzuri ambaye ananijali, ananipenda kwa moyo wake wote. Sio kwamba hakuna changamoto, changamoto zipo, lakini is there for me and the family and na watoto wangu. Iko ni kitu ambacho kinanipa furaha, lakini huduma.
Huduma inanipa furaha pale ninapopata nafasi ya kumtumikia Mungu. Ninaona kila siku Mungu ananiongeza. Naanza kuimba, nimeanza kuimba, nikarekodi, natoa nyimbo, lakini leo ninaongea na wanawake, ninaongea na wanaume wenye ndoa zao, leo ninaongea na mabinti. So kinanipa furaha na kinanipa sababu ya kuendelea kuishi. Yeah.
Ukipata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa moja kati ya jimbo hapa Mwanza, vipaumbele vyako vitakuwa ni vipi?
Vipaumbele vyangu vitakuwa kwenye jamii, kuinua jamii kwenye swala zima la kiuchumi, kwa sababu uchumi ndo kila kitu, pesa ndo kila kitu katika maisha. Na mimi nimesomea maendeleo ya jamii na uchumi, kwa hiyo nitapenda kuona jamii kwa ujumla, mwanamke na mwanaume akiimarika kiuchumi, kwa sababu hiyo ni nguvu nyingine ambayo inamwezesha mwanadamu kuwa katika hali ya usawa, hali ya kujiamini na kuendelea na maisha. Kwa hiyo nitazingatia kwenye swala zima la uchumi kuhakikisha vijijini mwetu watu wanaishi vizuri, wana nyumba nzuri, wana vyoo vizuri, wana elimu mbalimbali ambazo ni elimu za darasani, lakini pia na elimu za kijamii. Lakini pia nitapenda kuona watu social services zinapatikana kwenye jamii. Social services tukisema hospitali, kuna barabara, kuna maji yanapatikana na vitu kama hivyo. Yeah. Yeah.
Mstari wako wa kukumbuka wa chekechea, wa Sunday school, sijui kama unakumbuka mstari wako wa kukumbuka ulikuwa unasemaje?
Huu mstari unaimbaga sana moyoni mwangu na wa muda mrefu sana. Yeremia 32 mstari wa 27. Anasema, je, mimi si Bwana wa wote wenye mwili? Ni neno gani gumu nisiloliweza? Hapa Mungu alikuwa anamwambia Yeremia, na huu mstari una siku zote huwa unaimba katika moyo wangu, na pale ambapo naona kuna ugumu fulani, ili neno linanikumbusha kwamba mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo linamshinda Mungu, na linasaidia kufanya kwamba kuniaminisha kwamba mimi nikiwa mtoto wa Mungu na Mungu akiwa ndani yangu, hakuna kitu kinachoshindikana. Yes.
Safi sana. Malengo yako makubwa ya muziki wa Injili sasa hivi ni yapi kabla mwaka 2022 haujamalizika?
Haujamalizika. Mwaka huu nimejikita sana kwenye kuachilia nyimbo na nikijiandaa kwa tamasha la live record mwakani, ambalo live record inahitaji maandalizi makubwa, na ninaamini ni mimi mmoja wapo pia nitakuwa kwenye rekodi kwamba Christina Msegu amefanya live record. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho namsihi Mungu na niko kwenye hayo maandalizi, lakini nina nyimbo kadhaa ambazo naziachilia kidogo kidogo, na mimi mpaka ikifika Disemba nitakuwa nimeziachilia zote. Yes.
Katika listi ya nyimbo zako ambazo umetoa, upi ambao una yani mara nyingi sana ukiwa safarini unafeel kuimba, ukiwa sehemu yoyote ama kwenye changamoto fulani ama ukiwa katika wakati furaha fulani unapita sana huo wimbo?
Imo nguvu uweponi mwa Bwana.
Hebu tupatie kidogo.
Imo nguvu, imo nguvu uweponi mwako. Imo nguvu, imo nguvu uweponi mwako, ndani ya uwepo wako ndipo yalipo majibu yangu, kuishwa, kufanywa upya, na iyo amani, vyote vimo umo, twahitaji mguso wako. Yeah.
Wow. Kuna